Kama nikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, nitarudi kuwa mwanachama wa kawaida kabisa wa Chadema. Nimesema mara nyingi sikuzaliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema na siamini kuna yeyote alizaliwa ili aje kuwa mwenyekiti wa Chadema. Tunawatengeneza sisi wenyewe katika processes zetu za kisiasa ndani ya chama. Ikishindikana, kama wanachama wasiponipa imani yao, nitakuwa mwanachama wa kawaida wa chama. Nitaendelea kuzungumza masuala muhimu nayoamini yanahitaji kushughulikiwa na chama changu kwa nafasi yangu kama mwanachama wa kawaida wa chama. Given kwamba nimekitumikia chama kwa miaka 20 na kwa uzoefu wangu na kwa maarifa kidogo nilionayo, naamini huu mdomo wangu mkubwa huu utasikika tu hata kama ni kwa position ya mwanachama wa kawaida. Kwa wale wanaofikiria kwamba nitaondoka Chadema, na nimewaona baadhi yao wakisema hakuna kuhama chama. Kuna maneno ya mengi hayo ya aina hiyo. Mimi sitahama chama na vile vile sitanyamaza kwenye maswala muhimu ya chama na maswala muhimu ya nchi. Tutabanana humu humu. Mimi sitaenda, I ain't going nowhere. Siendi popote. Mimi ni mwanamageuzi na Chadema has been my home for the past 20 years. I ain't going nowhere. Nisiposhinda tutaendelea kupambana. Nitasikika kama ambavyo nimesikika kwa miaka yote hii. Sijaanza kusikika nilipopata uwenyekiti mwaka 2019. Sijaanza kusikika nilipokuwa bungeni. Nimeanza kusikika kabla sijawa mwanachama wa Chadema. Nitaendelea kusikika kama mwanachama wa kawaida kabisa. Siendi popote. Labda wanisukume wao nje. Ukisukumwa nje huna cha kufanya. Lakini kwa wanaosema hakuna kuhama, mimi sitahama. I ain't going nowhere. Na nikishindwa kwa mbinu chafu
Ndio, na milioni 5 usisahau.
nitasikika. Nikishindwa kwa mbinu chafu nitasikika kabisa. Siwezi nikatendewa mambo ya ushenzi alafu nikaambiwa usilie. That is not going to happen. Lakini hiyo haitanifanya mimi niondoke kwenye chama. Mapambano yataendelea. Nilisema mwanzoni kwamba uchaguzi kwa ngazi ya taifa kwa katiba ya chama unatakiwa kusimamiwa na wazee wa chama wastaafu. Wazee, na nikaongeza kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi katika chama chetu, hawa wazee wastaafu wa chama ni kina nani? Mimi siwajui. Zamani tulikuwa na kina mzee Mtei, tulikuwa na kina mzee Makani, tulikuwa na kina mzee Arcado Ntagazwa, tulikuwa na kina mzee Ndesa, tulikuwa na kina Profesa Baregu Head, tulikuwa na wazee wa chama. Leo wazee wastaafu wa chama ni kina nani? Wanaotakiwa kusimamia chaguzi hizi kwa mujibu wa katiba. Hili ni swali ambalo katibu mkuu wetu, kwa sababu ndiye mtendaji mkuu wa chama, anatakiwa atujibu.
Secretariat ina nafasi katika uchaguzi, ina nafasi kubwa sana, na nasikitika tu kusema katika uchaguzi huu kama ambavyo umekuwa tangu mwaka jana na mpaka hapa tulipo, secretariat imekuwa haiko huru kabisa. Ni secretariat ya mwenyekiti, wanatumika kufanya kampeni sasa hivi kwa sababu mwenyekiti ametangaza, na kabla hajatangaza secretariat, wajumbe, simsemi katibu mkuu mwenyewe, nasema wajumbe wa secretariat karibu wote wanafanya kampeni actively kwa niaba ya mwenyekiti wa chama, including kuwapigia kura wajumbe wa mikutano hii, baraza kuu na mkutano mkuu wa taifa, kuwapigia simu kuwaomba wampigie mwenyekiti kura, au mara nyingine kuwatishia kwamba baada ya uchaguzi watashughulikiwa. Wao wajumbe wa secretariat wako completely compromised, completely. Katika mazingira hayo ni muhimu sana katibu mkuu atuambie hawa wazee wa chama wanaotakiwa kusimamia huu uchaguzi ni kina nani na watasimamiaje katika mazingira haya ambayo huwezi ukamtazamia Benson Kigaila kutenda haki au Salum Mwalimu au John Mrema na wengine, kwa sababu wamejithibitisha wazi, wala hawajifichi, ni watu wa mwenyekiti. Hawezi wakatenda haki na wakaonekana wametenda haki. Katibu mkuu anapaswa atuambie wazee wa chama ni kina nani wanaotakiwa kusimamia huu uchaguzi na watasimamiaje, watasaidiwaje kusimamia katika mazingira ambayo sekretariati yake iko partisan kama hii ilivyo sasa. Katiba yetu inataka chaguzi ziwe huru na za haki, ni constitutional demand ya katiba yetu ya chama. Zitakuwaje za haki katika mazingira haya tulimo? Hatujui wazee wa chama wastaafu ni kina nani wanaotakiwa kusimamia, na vile vile hii secretariat ni secretariat ya mwenyekiti kama ambavyo imekuwa sasa. Haya mimi sina majibu nayo kwa sababu mimi sio katibu mkuu na angalau mimi sio mzee mstaafu wa chama. Atuambie katibu mkuu.